Kaka, chukua kwanza fomu. Eh, kwema. Chukua kwanza fomu kubwa.
Huyu hapa amekaa babu, alimpisha kiti babu. Kwa hiyo ina maana wako sambamba, akitoka babu anaingia. Wewe ndio umetumia meza?
Ni mkazi wa jimbo la Ukonga na pia nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kutia nia kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Ukonga. Nimekuwa mkazi wa jimbo la Ukonga kwa zaidi ya umri wangu, yaani zaidi ya nusu ya umri wangu nimekaa jimbo la Ukonga. Kwa hiyo kule nimekuwa mwenyeji, najua jimbo la Ukonga lenye kata 13 na mitaa yake yote. Nimezunguka. Ukonga ina shida kubwa. Ya kwanza kwa mtizamo wangu ni barabara. Ninaposema barabara na madaraja yake, kwa sababu kuna sehemu barabara sio shida sana, shida ni daraja. Ukienda kwa mfano kama maeneo ya Urongozi, ukienda maeneo ya Mgeule, kuna maeneo ambayo mvua zikinyesha kunakuwa tayari watu wamekuwa kisiwani. Jambo jingine la pili ni maji. Ukonga maji ni shida. Yapo maji kwa sababu watu wanajichimbia visima, lakini ambao nayasema si maji salama. Kwa swala naweza kusema ni la tatu ni hilo la maji. Sasa nimesema barabara, madaraja, alafu nikaja hili la maji. Swala linalofuata ni huduma za afya. Ukienda kwenye huduma za afya kuna vituo vipo. Kwa mujibu ya taratibu za Wizara ya Afya, inatakiwa kila kata iwe na kituo cha afya, lakini hata pale ambapo vipo havijawa na uwezo wa kumudu kuhudumia kulingana na uwezo wake. Na kitu ambacho mimi nakiona ni shida ambacho nafikiri nahitaji kama nitapewa ridhaa kukipigania ni kuigeuza Ukonga ifanane na Dar es Salaam. Ukonga haifanani na Dar es Salaam. Nimepita majimbo mengi ya Dar es Salaam. Ukonga ni jimbo lililoko nyuma kuliko majimbo yote Dar es Salaam. Na hili linasababishwa na nini? Linasababishwa na Ukonga kutokuwa na halmashauri. Kwa sababu tangu mwanzo tulikuwa na wilaya ya Ilala, tulikuwa na wilaya ya Temeke, tulikuwa na wilaya ya Kinondoni. Zile zikagawanywa majimbo mapya, yakagawanywa zikapatikana wilaya mpya na zikapatikana halmashauri. Kawaida serikali inapokuwa inatoa fungu la kuhudumia wananchi, inapeleka fungu kwenye halmashauri. Sasa inapokuja kwa mfano kwenye halmashauri ile ambayo ni kubwa sana, unajumlisha Ilala, Segerea na Ukonga, haiwezi. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo nafikiri nitaiomba serikali yangu ni kuangalia uwezekano wa kuigawanya jimbo la Ukonga ligawanywe, jimbo la Ukonga kuwe na halmashauri na jimbo la Ukonga liwe na wilaya, ili kwa ajili ya kuharakisha huduma kwenda kwa wananchi. Na mengine ni kuangalia namna ya mikopo ya kusaidia wamama na vijana. Lakini hii mikopo ya wamama na vijana pia kuna watu wameanzisha vikundi wanakopesha. Kwa hiyo ni kuangalia kwamba na vile vikundi vikopeshe kwa taratibu zilizopo na pia wawadai wale watu kwa taratibu zilizopo. Kwa hiyo pia nipongeze serikali, nimeona ikijaribu kurasimisha makazi. Kitendo cha kurasimisha makazi kinawawezesha wananchi wa kawaida wale waliokuwa wanakaa yale maeneo ambayo hayajapimwa wapate hati ambazo zinawawezesha kuweza kupata mikopo kama wenzao wengine ambao wanakaa maeneo yaliyopimwa. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, na Sterling wetu wa Icon TV.
Wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.